Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, eneo la kanda, kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumatano ya tarehe Januari 15 mwaka wa 2025. Nini tumekuandalia leo? Yale ambayo tumekuandalia leo ndugu mtazamaji ni pamoja na mapambano makali yaliyoripotiwa siku ya Jumanne usiku wa kuamkia Jumatano leo katika sehemu kadhaa. Na sehemu kadhaa hizo tunazozitaja ni baadhi ya vitongoji vya wilaya ya Rutshuru kama vile wilaya ya Nyiragongo ni mkoani Kivu ya Kaskazini. Mapambano hayo yaliweza kuripotiwa sehemu nyingi ambazo kunaendeshwa vita, na hivyo ni vile ambavyo vimesababishwa na jeshi la Rwanda RDF wanaowasaidia wapiganaji wa M23. Kwa mujibu wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, ni kuwa vita ambavyo vinaendelea mashariki mwa Kongo ni jeshi la Rwanda RDF ambao wamejifanya na kujigeuza kuwa wapiganaji wa M23. Na siku ya Jumanne mchana vile vile mapambano yaliweza kuripotiwa huku na kule. Habari tulizo nazo ni kwamba vijiji na vitongoji vingi ambavyo vilikuwa vikishikiliwa na wapiganaji wa M23 na jeshi la Rwanda RDF viliweza kudhibitiwa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na vijana wazalendo. Mtazamaji pia msikilizaji ambaye unatufuata muda kama huu, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Kile ambacho nitakuomba wewe ambao bado huja subscribe, yaani kuja abone, tafadhali usikose kuja abone. Wewe ambaye umefungua video yetu, tafadhali usikose kulike, na vile vile na kuomba usiweze kukosa kuacha komenti yako kwa matangazo yetu, na hatimaye usikose kushare kwa ndugu, jamaa na marafiki. Huo ni mchango wako mkubwa kwetu, itapelekea Kuna Nini News kwenda kuweza kukua zaidi na kuja kesho kwa kishindo. Basi bila ya kupoteza muda, nini ambacho tunakuandalia? Tega sikio. Kwenye mapambano yaliyozuka siku ya Jumanne na usiku wa Jumanne wenyewe kuamkia siku ya Jumatano ya tarehe Januari 15, mapambano makali yaliweza kuzuka sehemu kadhaa, na hiyo ikapelekea jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo waliochukua silaha kwa ajili ya kupiganisha adui wakiendelea kukinga ardhi yao, waliweza kufanyikiwa kudhibiti vitongoji vingi. Miongoni mwa vitongoji hivyo ni pamoja na Nyanzale, Ngiti, Kanyabuti, Kanyamahoro pamoja na Beruta, ambavyo vyote hivyo vimeweza kudhibitiwa upya na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wazalendo. Habari tulizo nazo zasema kwamba kuna sehemu ambazo jeshi la Rwanda RDF ilitamani kuweza kuvuka kuelekea sehemu za mbuga la wanyamapori la Virunga ili kuweza kuchukua njia ya kwenda Sake ili kuongeza idadi ya askari wao wanaopatikana sehemu hiyo, wakiwa na malengo ya kuweza kushambulia eneo hilo. Kwa mujibu wa habari tulizozipata tangu usiku hadi kutwa ya Jumatano hii ni kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na vijana wazalendo waliweza kusimama kidete, licha ya kwamba ni wao waliweza kushambuliwa, lakini waliweza kuwasukuma adui na kuzuia mbinu walizokuwa nazo. Hizo ndizo habari tulizozipata usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano leo hii, na ndivyo hali ilivyoendelea. Na kuhusu yale yanayoendelea kwenye viwanja vya mapambano, hatuna budi kuwaletea mnamo siku za usoni. Ni hayo ambayo tuliweza kuandalia siku ya leo. Wewe ambaye bado huja subscribe, tunakuomba usiondoke kabla huja subscribe. Usikose vile vile kuacha comment yako, usikose kulike na kushare kwa wengine.
Hadi hapo tutakapokutana tena hewani kwenye ukurasa mpya, nasema asante kwa kuungana nasi.